Unaitwa nani?
Naitwa Debora.
Debora, unatoka wapi?
Natokea Manzese.
Unatokea Manzese. Ni mara yako ngapi kuja Mlima Moto?
Hii ni mara ya tatu.
Mara ya tatu.
Eh.
Nimeona ukishikwa na nguvu za Mungu hapa. Nini kimetokea wakati askofu anaweka mikono kwa watu hapa?
Mimi shida yangu ilikuwa kwa huyu mtoto. Huyu mtoto amesoma, wazee ambao ameingia nao darasa shuleni wako darasa la 5, lakini yeye mwaka wote alikuwa na yeye kurudia shuleni. Mitihani yake akileta mitihani haieleweki, ripoti hapewi. Na nikimleta kanisani anakimbia, anasema amebanwa na mkojo. Nikimpeleka chooni ana mkojo wote anaotoka. Na saizi hapa alikuwa anataka kukimbia, nikamweleza yule mama, nikamwambia huyu mtoto anataka kukimbia. Anachokimbia anataka kutoka kule nje, anasikia anajisikia vibaya.
Kwa hiyo hapendi kabisa kanisa wala hapendi masomo.
Hapendi masomo na mitihani yake ambayo ametestiwa.
Mitihani anapata ngapi?
Yani mitihani hii hapa ndo hamna kitu chochote ambacho cha maana kilichotoka hapa.
Mtihani wa kwanza 9, mtihani wa pili maksi 16, mtihani wa tatu amepata 6. Afunguliwe asifunguliwe? Afunguliwe asifunguliwe? Ehe, nini kimetokea baada ya askofu kuomba hapa?
Baada ya kuomba ndo nikamleta hapa mbele, akaombewa akadondoka.
Ehe, mtoto anajisikiaje?
Vizuri.
Vizuri. Kwa nini upendi kuja kanisani?
Napenda.
Unapenda sasa hivi? Jamani, afunguliwe asifunguliwe? Afunguliwe asifunguliwe? Hebu simama, elekeza mikono yako hapa, elekeza mikono yako hapa. Simama kanisa. Simama tu pale ulipo. Sema Bwana Yesu, kila kilichomfunga huyu mtoto asifaulu masomo, leo tunamweka huru. Leo tunamweka huru. Sema fire, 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 fire kwa jina la Yesu. Nenda kamshika askofu pale, hautafeli tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mama, nenda kashike mkono wa askofu.
Mchungaji, kuna